Watoto wanane wamelazwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Sirisia kwenye kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya kudaiwa kula kumbe kumbe siku ya Jumapili. Wanji Sostin ana kina cha taarifa hii.
Katika hospitali ya Sirisia kwenye eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, hapa watoto wazima 9 na watoto 8 wanaendelea kupokea matibabu, kisa na maana kitoweo cha kumbekumbe. Baadhi ya waathiriwa walieleza kwa mshtuko kuwa walinunua kumbekumbe hao kutoka kwa mkazi wa kijiji cha Amagoro, kaunti ya Busia, bila kufahamu madhara yatakayotokea.
Ati ye mimi nikachukua ya shilingi 10 nikaenda kugawana na watoto, na jioni tu hiyo saa 9 tunaanza kutapika na kuhara. Baadaye na sisi yani ikatulemea kabisa.
Sasa sisi tulikula kidogo kidogo, lakini kuna watoto walikula mingi. Na time ya saa 10 hivi jioni ndio hii matokeo ilikuwa inatokea. Tumbo zilituuma, tukatapika, wengine wakaharisha, kuja hospitali.
Msimamizi wa hospitali ya Sirisia Edith Wafula alisema wagonjwa hao walipokelewa wakiwa katika hali mbaya, lakini sasa hali yao imeimarika baada ya kupokea matibabu. Wahudumu wa afya wametoa onyo kali kwa wakazi, wakihimiza tahadhari kubwa katika chakula wanachotumia na kuzingatia usafi wa mazingira ili kuepuka matukio kama haya.
Walikuwa wanakuja wakipresent with the similar symptoms za kuendesha, kutapika, na tulipokuwa tunawaangalia na kuwaulizia zaidi, walikuwa wanasema walikuwa wameweza kula kumbekumbe ambayo waliweza kununua kwa muuzaji mmoja katika area yao, na wote wamekuwa managed vizuri, wako stable as we speak. Some are still in the wards but are due for discharge.
Now we are trying to educate the community that they need to observe hygiene, that's personal and environmental hygiene.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Naam.